Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pascal Skudo.
Ya. Tunatamba namba 6. Tumefurahi kuiona namba 6 yetu ambayo tunaisubiria kwa hamu. Kweli ukifuatilia namba 6 moja bora sana ambayo tunaamini msimu ujao tutaenjoy.
Ulitegemea hapo jana ile saa 6 dakika 6 za usiku ungeweza kukutana na mchezaji kama Skudo katika utambulisho?
Tulitegemea mchezaji mkubwa ambaye kama tulivyoahidiwa, kama tulivyoona na pia tumemuona kweli ni mkubwa. Lakini yote na yote tunataka tumuone uwanjani ukubwa.
Promo kubwa imeweza kufanyika ndani ya kipindi kama wiki mbili. Wananchi waliweza kutegemea mengi. Wapo wengine ambao wanasema jua limezama miaka 33 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona kuna kitu gani ambacho anakuja kuongeza pale kunako kikosi cha Yanga Afrika?
Ukubwa kwanza, ukubwa so mpira, ukubwa so soka. Watu ukubwa na uchezaji ni vitu tofauti. So uzoefu unaweza ukubwa wake unakuwa ni uzoefu mkubwa sana ndani ya uwanja. Pia ukubwa wake unaweza kuwa ni akatupatia vitu vikubwa pia kutokana na ukubwa wake. So sisi tukiangalia ukubwa, sisi tunaangalia ndani ya pitch atupe ukubwa wake. Sisi tuangalie ukubwa huo wa namba zake, tunaangalia ukubwa wake wa uwanjani na atupe burudani.
Lakini nyinyi wananchi, kulikuwa na mzee fulani hivi kule upande wa pili mkoa mnasema timu ina wazee, timu na wazee, lakini tunaona sasa nyinyi mmeweza kuleta mzee mwingine mshauri. Sasa ukubwa kule mlikuwa mnasema timu naleta wazee, sasa hivi mnasema ukubwa hamna shida. Huoni kama mnajitetea?
Sasa si uzee wa kule tofauti na uzee wetu sisi. Sisi sio uzee. Ya, sisi ni namba ambayo imeenda lakini mtu bado yuko. Si unajua ukiangalia hata kwenye maisha ya kawaida kuna mtu ambaye anazeeka, na ukiangalia umri wake na alivyo unasema kweli huyu ni mzee, lakini kwa mwingine ukiangalia namba yake na alivyo tofauti.
Umeona kwanza highlight ambazo zimeweza kupatikana kule YouTube kwa huyu mchezaji, inaonekana mguuni kuna vitu vitu anatoa.
Ya, kaka ukizungumzia South unahisi unaelewa. Ya, burudani tumeanza kuiona kabla hatujamchukua na tutaendelea kuiona na tunaiona. Tunaendelea kufuatilia kwa kina sana. Na ni kitu ambacho tuna enjoy na tuta enjoy sana. Kwa hiyo wapinzani tuwape pole. Na msiba wao ni mzito sana. Na msiba wao sisi tutaweka wapi?
Jezi namba 6 katika msimu iliyopita ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto. Amekuja Skudo. Unaona ataenda kuifanyia au ataenda kuitendea haki hii jezi ambayo Feitoto alikuwa akivaa pale kunako kikosi cha Yanga?
Yeah, of course tuna hakika na hicho kwa sababu hata alitoka sio mbaya, na mimi hata alivyokuwa anavyoingia nahisi ana details zote za mtu alotoka. Kwa hiyo naamini ataonyesha kikubwa zaidi ambacho aliotoka, na hicho ndio ambacho tunakitarajia na tunakisubiria pia. Yeah, naamini hicho.
Matarajio yapi ambayo unayo kwa huu mchezaji ambaye ametambulishwa? Watu wanasema mchezaji akitoka kwenye ligi ya South Africa kuja Tanzania ni yule mchezaji ambaye anakuja kumalizia malizia maisha yake ya soka. Wewe unaweza ukaapprove vipi hawa watu ambao wanasema hivyo?
Ukiangalia mpira umebadilika sana sana kwetu sisi Bongo mpira unazidi kubadilika, na hisi kila siku naona yani tunatoa watu wakubwa kama hivyo, tunamtoa mtu anamtoa Mayele katoka Miquissone, yani watu wanauzwa, sio tu kununua bovu, sasa hivi tunauza kupeleka nchi zingine. Kwa hiyo iko nilikuwa na sababu zamani, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kabisa. Sasa hivi yani watu hawachukui hivyo kama zamani walikuwa wanachukuliwa.
Matarajio ya wengi yalikuwa kuona huu jezi namba 6 ambaye ameweza kupigiwa promo ndani ya kipindi kadhaa, ni kuona ni mchezaji ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele ambaye inahusishwa kwamba huenda katika msimu mpya wa mwaka 2023-24 hatakuwa sehemu ya kikosi. Wewe unaona huyu mchezaji atakuja kuvaa viatu ambavyo Fiston Kalala Mayele amekuwa akivifanyia kazi pale kuna kikosi cha Yanga?
Ya, afu of course tunategemea vitu vikubwa. Kwa hiyo kile kinachokubwa kile kinachokuja tunakiombea kiwe kikubwa. Ya, tunaomba kiwe kikubwa, sisi mashabiki kazi yetu kushangilia na kuwapa moyo, kuwapa nguvu. Kwa hiyo tunategemea hicho ambacho anaweza kawa zaidi au akawa sio zaidi, lakini tunaamini atakuwa ni zaidi ya Fiston Kalala Mayele ambaye ametupa kitu bora. Hata alivyokuja watu kutegemea kama atakuwa bora kama alivyokuwa sasa. Kwa hiyo wote tunaamini hivyo. Tunaamini viongozi wanachokifanya ni kipo sahihi. Tunaona mabadiliko yetu yanazidi kuwa makubwa kila siku. Kila siku tunaona mabadiliko yanazidi kuwa makubwa. Of course tunategemea itakuwa hivyo.
Timu kubwa na wachezaji watakuwa wakubwa pia.
Kwa mzee wangu, sasa hivi hakuna kutetema, tutacheza mapiano.
Ya, sasa hivi tunapiga mapiano, mapiano zimekuwa zinatamba na sisi tunaenda nazo hizo mpaka uwanjani, tunazo mpaka uwanjani. Sasa wenzetu siku hizi sijui watacheza ngoma gani. Ya, lakini sisi kama kawaida.
Tuzungumzie hili la Fiston Kalala Mayele. Tunaona ni mchezaji ambaye ameweza kuisaidia Yanga Afrika katika msimu miwili na ameweza kuweka historia, lakini pia ameweza kuweka alama ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna tetesi ambazo zinahusishwa kwamba huenda akajiunga na Pyramid, lakini pia Yanga ikaweza kuvuna mpunga mrefu kutokana na kuweza kuuzwa kwa huyu mchezaji. Tuachane na faida, tuweze tuzungumzie pengo ambalo Fiston Kalala Mayele ataliacha pale kunako kikosi cha Yanga. Wewe kama mwananchi, wewe kama shabiki wa soka, wewe kama shabiki wa Mayele, najua ukiwa shabiki wa Yanga lakini lazima ushabikie Mayele. Unaona kuna pengo la Fiston Kalala Mayele katika kikosi cha Yanga katika msimu mpya wa mwaka 2023-24?
Ya, kuhusu pengo sidhani, kwa sababu kabla ya pengo ya sisi tushawahi kuziba kabla ya pengo yenyewe kutokea. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na pengo, bali tu ni mabadiliko kwamba fulani kaondoka, fulani anakuja, lakini kuhusu pengo sidhani, sababu tumeanza kujiandaa kabla ya kupata hilo pengo. Ya matarajio yetu sisi yalikuwa kesho inaendelea tunakijua. Kwa hiyo anaondoka na aondoke tu bure na tunamuuza, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunauza, tunajua tunanunua kipi. Kwa hiyo aondoki tu labda ipo huru, labda ametuchiti anaondoka, hapana. Si tunamuuza, kwa hiyo tunanunua kitu. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa. Tarajia anayekuja pia atakuwa mkubwa, hata yeye alipotoka huko atakuwa mkubwa kama alivyokuwa kwetu sisi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutengeneza. Ya, sisi tunatengeneza, tunaunda, tukapo tunawapatia.
Watu wanasema mnatengeneza mkwanja mrefu kuhusu kumuuza huyo mchezaji. Kwa nini msiingie sokoni muweza kutikisa nchi, muweze kumleta mshambuliaji mzuri, lakini pia huenda hata aliyemzidi Mayele, kwa sababu kiasi cha pesa ambacho kimeweza kutajwa kwamba mmeweza kumuuza Fiston Kalala Mayele ni kiasi kikubwa sana cha pesa.
Kweli kweli tumesikia hilo, ni hela nyingi sana ambacho nahisi kwa historia zetu tunaosema ya kwetu kwetu sisi haijawahi kutokea mtu kusukumwa kwa hela kama hiyo, kuuzwa kwa pesa kama hiyo, lakini ni hela nyingi. Kwa hiyo sio kila nyingi unaotoa ndo pia uchukue hela nyingi, uone mchukue mtu na hela nyingi kama unaotoa, unaangalia ni kipi kinakusaidia kwa sasa kupata, huduma gani unaitaka kwa sasa hivi na kwa shilingi ngapi. So mfanya biashara wote ambaye hataki tu kutoa pesa nyingi ili kwa mfano kama ameingiza hela nyingi atoe hela nyingi. Kwa hiyo anaangalia tu maslahi yake, anachotaka kwa muda ni kipi na anataka nini. Kwa hiyo hata wanakuja hajaweka official ni hela gani, pia inaweza kuwa ni hela nyingi hiyo hiyo ambayo tumeuza tunamnunua. Kwa hiyo hiyo tuna shaka, tumeacha viongozi ndio wanajua kipindi sahihi.
Umeonaje usajili ambao umekwisha kufanyika mpaka sasa hivi? Maingizo mapya ambayo wamekwisha kuyaona pale kunako kikosi cha Yanga tayari wamekwisha kutambulishwa. Wewe kama mwananchi unalizika na huo utambulisho au bado hujaweza kuelewa huo usajili ambao umekwisha kufanyika mpaka sasa hivi?
Usajili mimi nimeuelewa kwa namna yangu mimi nilivyoelewa, kila nafasi ambayo before tuko tunaona ambayo inapwaya inazidi kuimarisha. Kwa mfano kama winga, tuko tuna winga moja msumbufu, tuko tunamtegemea ndugu yetu Morrison, lakini unajua alikuwa labda akiamka aperform, asipoamka hawezi kuperform, lakini
Watu wanasema kuna mechi zake ambazo anaamua.
hiyo alikuja na sisi tumemuona, tumeshuhudia kwa macho yetu live na tutaendelea kumuona kesho kutwa. Kwa hilo sisi tunaamini kila usajili unaokuja ni engo zetu muhimu, yani kulia ya defender kulia kushoto. Kwa hiyo sisi tunaangalia engo zetu muhimu ambazo tunazitaka na ndo tunazo tunasajili. Tusajili tu mchukue fulani, mchukue fulani, mchukue fulani, mrudishe fulani, hapana. Sisi tunaangalia engo zetu zipi muhimu tunazitaka, tuposhindwa sehemu gani tunachukua sehemu gani. Hivyo ndio tunachokitaka.
Matamanio ya wananchi lakini pia mashabiki wanachama wa kikosi cha Yanga Afrika ni kuweza kuona Makabi Lilepo anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda uongozi ukaweza kumshusha pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Wewe kama mwananchi unatamani kuona mchezaji mzuri lakini pia mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa kuja kuhudumu pale kunako kikosi cha Yanga.
Tunatamani vitu hivyo ndio vikubwa ambavyo tunavisubiria kwa sasa. Na tunaona mwendelezo upo. Tumesikia, tumeona kwenye mitandao ya jamii kwamba bado time ipo, tunaenda kushusha vyuma. Kwa hiyo tunategemea pia mtu kama ashuke ili tuendelee kutikisa vizuri.
Yeah, tumechukua medali after nataka tuchukue kombe lenyewe.
Ali Shaban Kamwe amesema leo hii wanadondosha chuma kingine. Unahisi ni mchezaji gani ambaye anaenda kushushwa?
Bado hatujahisi, sisi tunataka tuone, sisi hatuhisi. Sisi kila anayekuja anahisi kwa masaa yalobaki machache, kila anayekuja ninakuja ni chuma. Wote mmeona jana tumeangusha mtu saa 6 usiku, kwa ni leo hiyo saa 6 usiku. Kwa hiyo hata leo tena kwa mkia kesho wataona chuma chingine kitakuja kama kawaida. Sisi tunaweka vitu vikubwa, hatulishi watu.
Usajili wa